Amri yake. Maana Biblia inasema, Yesu anasema amri yangu hii nawapa, pendaneni ninyi kama nilivyowapenda mimi.
Amen.
Hakuna upendo zaidi kama wa mtu atoaye uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hiyo ni amri yake. Maana amri kubwa ni nini? Ni upendo. Lakini amesema amri zangu, ikiwemo na hii, samea ili na wewe usamehewe. Kama wampenda Yesu, tutajua unasamea. Maana Yesu mwenyewe anasamea.
Amena.
Amen.
Beni unaonda ke machi na ale na falanga osinkolele wembe. Mchungaji unaita. Ngawa onda Yesu na osabili samea na wacho samea. Ona ocho bilika kila. Mwana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni wale wakubalialo na kutii jina lake.
Amena.
Haleluya. Ili wewe uwe mwana wa Mungu, tii kwanza jina lake. Jina lake ni nani? Neno kafanyika mwili. Naye ni maneno yake. Tii maneno yake, samea ili uwe mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wangapi umewabania? Wangapi wamekufungia ufalme wa Mungu? Wangapi watu wamekufungia ufalme wa Mungu ambao wewe uliupata kwa damu ya thamani. Damu ya thamani. Wakina Petro walinyongwa kwa sababu ya neno la Mungu likufikie. Lakini sio damu yao ilituokoa, ni damu ya mwana wa Mungu. Kwa sababu ya watu wanakufungia ufalme wa Mungu. Ni nchi ya raha ya amani, nchi isiyokuwa na masikitiko, nchi isiyokuwa na vifo, nchi isiyokuwa na huzuni. Kwa nini usiingie pale? Kwa sababu ya kutokusamehe. Mwana wa Mungu au inakuhusu? Bwana tuhurumie.
Huruma.
Wangapi tumewapana kwenye mioyo yetu? Wangapi tumewabana kwenye mioyo yetu na hatutaki kusamehe? Msomaji, Mungu akubariki baba yangu. Twende katika kitabu cha Mathayo 5:43 mpaka 47. Namna tunavyosamehewa dhambi zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura yake ile ya 5 na aya yake 43 hadi 47. Neno la Bwana linasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa,
Umesikia ya kwamba imenenwa. Sauti ya Yesu inasema na wewe leo. Umesikia ya kwamba imenenwa,
umpende jirani yako
mpende jirani yako
na umchukie adui yako.
na umchukie adui yako. Yesu anasema mmesikia imesemwa umpende jirani yako, yaani umpende yule anayekutendea mema na umchukie yule anayekufanyia mabaya. Endelea.
44. Lakini mimi nawaambia,
Lakini Yesu anasema
wapendeni adui zenu.
tupende wanani? Marafiki.
Adui.
Sikusikia sawa. Tupende wanani?
Maadui zenu.
Tupende maadui. Wale wanaotukosea ndio tunatakiwa kuwapenda. No onda vivyo vivyo. Haleluya.
Amen. Waombeeni wanao wauzi.
Haleluya.
Amen.
Tuombee wanani?
Amen.
Wale wanaotuombea,
Bope.
Wanaotuuzi.
wale wanaotutukana, wale wanaotuuzi, wanaotuzuia mafanikio, wanaotufanyia mabaya, wale wanaoturoga, ndio tuwaombe.
Tuombe.
Tuwaombe. Hapana lomba kalonda achomba wane nishombela londa. Oya uwanu lokyo nishombela u. Haleluya. Oya walwanjilo ndinene ele mwanu anjake nana ula nishikiomba niombelewe.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Hawi na kuhusu. Nani anafanya hivyo hapa? Lakini Yesu anatuambia tupende adui, tuwaombee wanaotuudhi. Endelea.
45.
Ndio.
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni,
Baba yetu aliye kuzimu mbinguni.
Mbinguni.
Haleluya. Ya Yesu hiyo.
Amen.
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema
Umekosea wewe. Amekosea eh? Anaangazia wema tu. Eh?
na waovu.
Na haleluya. Na wao jua limewaka ronoke.
No.
Ano bitali watu mutumia zambi.
Bale.
Wabola ulo.
Bope.
Wema na waovu. Ndio ya Yesu hiyo. Ukinipenda utazishika amri zangu. Amri hiyo. Sheria nakupa. Endelea baba.
Huwanyweshea mvua wenye haki na wasio haki.
Wewe hiyo Biblia hiyo iko sawa.
Hii ni yangu tu, mimi naona
Na mimi naona hivyo wenye haki na hapana, wenye haki tu. Ya Yesu hivyo.
Amen.
Wenye haki na
Wabaya.
Waovu wasio na haki.
waovu. Haleluya. Endelea babangu.
46. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani?
Haleluya. Faida gani unapata ukinipenda mie mwenye nafikaga kwako tu? Ukisema nitamtembelea mama Jo alombakio kyolane anuane, faida gani wewe unapata? Ushafika mbinguni?
Hapana.
Ushatembeleaga Yesu?
Hapana.
Hatafika kwako. Maana wewe unatembelea wale wanaokutembelea, unawaombea wale wanaokuombea, na Biblia inasema naye Yesu ndiyo kipatanisho che, maana yeye hutuombea ili akuombee waombee.
Kutembelea. Kuombea. Chetu. Adui zako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Endelea babangu.
Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo?
Hata wakunywa pombe hawakwagi wanatembelea wenzao wenye pombe tu, wenye sigara hawakwagi wanaongea na wao wenye sigara tu.
Wachangie kuombi.
Kwa nini unafanana na wao? Bwana tuhurumie.
47 mwisho.
Huruma.
Amen.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la zaidi?
Haleluya.
Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo?
Amena.
Ndivyo lilivyo neno.
Amen.
Na mkiwasalimia, kuamkia ni shikamo, ni salamu. Mkiwasalimia wale ambao wako Marekani tu, mnaacha wa Afrika kwa sababu watawaomba hela. Je, na wachawi hawasalimiani wao kwa wao tu?
Watapeana damu.
Eti watakula nyama ya mtu fulani?
Amen.
Nyinyi mwafanya ziada gani? Mwaongeza nini katika ufalme wa mbingu?
Amena.
Amen.
Kuna watu wanaogopa hivi, kuna ma message ku messenger, wengine wanaangalia oniseke wakiwa ila kifrangi cha muuna. Bwana, wewe anayekuamsha kwenda kazini ni nguvu zako.
Hapana.
Wangapi walishindwa kuamka leo? Walilala vema, wameamka wamesahau kupumua. Wako mochwari. Wewe umeamshwa mwenyewe. Anayekupa nguvu, kuna mabosi, mameneja wana hizo kazi, wanaingiza mamilioni, lakini wameshindwa kwenda kazini. Wewe umepata nguvu za kwenda kazini kwa sababu kamia kenye Mungu alikutafutia. Mungu amekuamsha, amekupa nguvu, anakufikisha kazini. Hako kamia umekapata kana kufanya kutokumsalimia ndugu yako. Wafanya ziada gani?
Amen.
Hata wa mataifa hufanya hivyo. Ukimpenda Kristo utazishika amri zake.
Zaki.
Kanuni ni hivi, kama sisi tunavyowasamea ndivyo anavyotusamea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Sawa sawa, wana wa Mungu.
Ndio.
Tuko sawa?
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mimi mutanisamea. Haya ni mambo ya Mungu. Yesu ndo anasema, sio mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Watu wengi tumejijengea tabia ya ajabu sana. Yaani tushikio eti mwana kuona tu simu ya Afrika, huyu anaomba hela. Huenda hata wanakupa taarifa ya habari ya kifo. Huenda hata wanakuambia kitu kingine. Huenda wanakuambia woloshika abota. Huenda wanakuambia hata neno lingine. Na hata kuwasaidia ndugu yangu, pesa unazozipata sio kwa nguvu zako. Ili usaidiwe, msaidie yeye. Haleluya.
Amen.
Sadaka tunayotoa hapa Yesu anaikula. Wana wa Israeli walipoanza kuambia, wanasema huyu Mungu naye tunamtolea sana, anakula sana.
Akawaambia, tazama, dunia na vyote vilivyomo ni mali yangu mimi. Ningetaka mwanambuzi ningejitwalia porini, ningetaka ng'ombe ningejitwalia porini. Anasema dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu, na mbingu ni kiti changu cha kukalia. Ni nyumba gani ewe mwana wa Israeli utanijengea initoshee? Kama mie dunia yote nawekeaga miguu, utanijengea wapi niingie niweze kukaa? Hakuna chenye tunafanya hapa kinafika mbinguni, bali tunafanya kiwasaidie wana wa Mungu. Na pale wale watu wanaokupigia simu kwa shida na wasaidia ni wana wa Mungu.